Niguse Tena sehemu ya 48. Ilipoishia hapo pia nilichoka na mawazo yangu ya kahama. Pale kabisa wakati nipo kwenye dimbwi la mawazo, kuna wazo likanijia nikajikuta na tabasamu peke yangu. Endelea. Nilimkumbuka babu mganga wa Sumbawanga ambaye Amina alishaniambia ni babu yake. Nilifurahi sana nikatamani angekuwa na simu pia ningekuwa na namba zake nimpigie. Muda huo huo nimpe taarifa zile, ni mtu pekee niliyemtegemea kwa wakati ule kuwa atanipeleka nyumbani kwa akina Amina nikawape taarifa. Pia tupange utaratibu wa mazishi utakavyokuwa. Nilitamani tufike haraka nyumbani kwa yule dada, mimi niwahi kujiandaa kwa safari kesho yake ya kwenda Sumbawanga. Tulifika kwa yule dada, alikuwa anaishi maisha ya shida sana ambayo hayakufanana na uzuri wake pia na mwonekano wake. Alitukaribisha ndani, yeye akaelekea kitandani na mimi nikamlaza mwanangu pale pembeni yake, sisi tukakaa kwenye stuli. Yule dada akaniambia, "Samahani kaka, simu yako kama ina salio, naomba nimpigie rafiki yangu kuwa nimekuja tayari ili aje anisaidie kazi za hapa. Taja namba zako nikutumie vocha." Alitaja namba nikamtumia salio pale pale. Akapiga simu akawa anaongea kilugha tukawa hatumuelewi anachoongea. Baada ya muda akaja dada mmoja akiwa na furaha sana. Mkononi alikuwa ameshika hotpot iliyokuwa na chakula. Baadaye tulikuja kugundua ilikuwa ni mtori. Kidogo nilifurahi kwa sababu muda mwingi nilikuwa nawaza yule dada tumnunulie chakula gani. Kutokana na maelezo ya daktari, alitakiwa kula vyakula vilaini zaidi ili apate maziwa ya kuwatosha watoto wawili. Tulijitambulisha pale yule dada akatuambia pale ndiyo kwake na yule ni rafiki yake atakayekuwa anamhudumia pamoja na kumpikia. Nilifurahi sana nikamwambia, "Asante sana dada, tumefurahi kupafahamu kwako. Usiniite dada, mimi naitwa Fatuma, wewe daktari alikuwa anakuitaa Abasi, si ndio? Ndiyo jina langu, na huyu ni rafiki yangu anaitwa Bruno, na wewe dada unaitwa nani? Niliongea huku namwangalia rafiki yake Fatuma, ambapo alinijibu kuwa anaitwa Rehema. Hatukuongea sana, nikatoa kiasi cha pesa nikamkabidhi Fatuma kwa ajili ya matumizi madogo madogo. Baada ya kupeana namba za simu nikawaambia kuwa chochote kitakachotokea au kuhitajika wanipigie simu. Tuliondoka pale mimi na Bruno mpaka kwenye gari na safari ya kwenda nyumbani ikaanza, na pale mawazo yakarudi upya. Kifo cha Amina kilianza kuumiza moyo wangu kwa kiasi kikubwa. Bruno akawa ananitia moyo kuwa nijikaze mimi wa kiume na nifanye mpango, mazishi yaende salama, tuendelee na maisha yetu, kwa sababu hata nikilia haitasaidia kitu. Nilipofika nyumbani, kitu cha kwanza nilimpigia Tina ili nimwambie kuhusu safari yangu, ila simu yake iliita bila kupokelewa. Nikaona sio mbaya, kwani nitamtafuta nikirudi. Mimi nikazima simu kabisa. Asubuhi saa 1 tulikuwa kwenye gari kwenda Sumbawanga. Bruno alikuwa na mimi bega kwa bega. Tulifika Sumbawanga mjini mapema, tukachukua bajaji mpaka kwa mzee yule aliyekuwa anasifika sana kwa uganga wake, yani ukitaja tu jina lake dereva yoyote atakama ameanza kazi jana lazima akupeleke. Tulifika tukamkuta yupo na wateja waliokuwa wamekwenda pale kufuata huduma zake. Baada ya masaa mawili wateja walipungua na babu aliponiona alitabasamu akaniambia, "Kijana wangu karibu sana Juli, hajambo?" Juli hajambo, ila kuna habari mbaya. Babu, mjukuu wako hatunaye tena. Wewe pia mjukuu wangu ni nani? Mola amemchukua. Amina babu, sasa kinachoniumiza mimi sijui kwao, ndiyo maana nimekuja nikuambie ili unipeleke nyumbani kwao tupange utaratibu wa mazishi.
Amina ndiyo nani? Simkumbuki, naomba nikumbushe kijana wangu. Babu yule aliposema maneno hayo, mimi na Bruno tuliangaliana kwa mshangao. Itawezekana vipi mtu amsahau mjukuu wake? Nilimwangalia kwa sekunde kadhaa nikamwambia, Amina ni yule tulikuja naye hapa siku ya kwanza kabisa, alikuwa anaumwa sana tumbo. Ukamwambia kuwa Juli ndiyo ali. Oh, nimemkumbuka kijana, usimalizie yule. Mimi sipafahamu kwao, yule ni mteja wangu wa siku nyingi, miaka 4 iliyopita aliletwa na rafiki yake, kuna tatizo walitaka niwasaidie kwenye biashara zao. Walipofanikiwa alirudi kwangu akitaka kumzunguka rafiki yake ili abaki peke na mali. Sikuipenda. Nikamuita yule rafiki yake kwa nguvu nilizonazo, nikamwambia alichopangiwa na Amina. Yule dada aliniambia yeye anarudi kijijini na hatakuja tena mjini, na nikamdanganya Amina kuwa mimi ndiyo nimefanya kazi ya kumpoteza yule dada. Nilimchaji pesa nyingi nikampa yule dada kwa ajili ya kwenda kuanzia maisha huko kijijini kwao. Mzee alipomaliza kunihadisia nilihisi kulegea mwili mzima. Babu alinipa pole akaniambia nirudi mjini nitafute njia nyingine ya kuwajua ndugu wa Amina kwa sababu sio vizuri kumfanyia mtu mazishi bila hata ndugu yake mmoja kuwa na taarifa. Tuliondoka usiku huo huo, tuliweza kufika mjini usiku wa manane. Wakati tunaelekea nyumbani, Bruno alitulia kwa sekunde kadhaa kisha akaniambia, tuchukue simu ya Amina tutafute majina yaliyopo kule tupige tuwape taarifa. Nilifurahi kupata wazo lile, ila kuna kitu kikawa kinanitatiza bado. Itaendelea.